Culture of safety and resilience.
Marion Barasa, KTN.
Now, President William Ruto earlier today visited the late Cyrus Jirongo's home in Gigiri, where he condoled with the family. The president was received by family members as well as funeral planning committee members, including former MP Fred Gumo, former Vihiga Senator George Khaniri, among others. Jirongo died early Saturday after his Mercedes-Benz vehicle collided head-on with a Climax bus traveling to Busia. A postmortem was conducted on Wednesday, which revealed the politician died from multiple chest injuries. Meanwhile, leaders continue to troop to the home to condole with the family.
Hawa ni watoto wake.
There are many friends who will participate in us.
Tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa tajriba ya hali ya juu, Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Na kwa niaba ya wanakakamega wote na kwa niaba yangu na familia, sisi tunazidi kusema poleni sana familia ya karibu sana ya Mheshimiwa Jirongo. Msiba huu ambao tuko nao ni msiba wa taifa lote la Kenya.
Unajua hakuna kitu kingine ambayo tunaweza kupatia Jirongo. Jirongo was a very generous person. Alikuwa anatoa kila kitu. Na vile mnajua when Jirongo kifo chake kilikuwa kifo cha ghafla. Hakuna mipango yoyote. Na unajua sisi tunajua walio tunasema yule atakuzika ni yule yuko hai. Wewe mwenyewe huwezi kujizika. Hata ukiwa na nguvu gani, it is your friends who will plan for you.
Well, remember